Na kwa kweli nilivyosikiliza ile training nikasema wow, siku yoyote tukiwa tuna darasa la afya ya watoto then itakuwa ni vizuri sana tukapata nafasi ya kujifunza tena kwa huyu mtu. Yeye mwenyewe ana experience kubwa, yeye mwenyewe pia ni mama vile vile, lakini pia amekwepo katika hii sekta ya afya kwa muda mrefu, miaka mingi sana, na ameweza kusaidia watu wengi sana katika ile eneo. Kwa hiyo naomba nikukaribishe rasmi kabisa Herieth. Karibu sana Herieth Nkwama. Atakuja kutupa elimu na maelezo mengi sana mazuri ambayo yatatusaidia tuweze kwenda vizuri kwenye sekta ya afya ya mtoto. Karibu sana Herieth.
Asante sana Lida. Sijui kama ninasikika, naona mimi nilikuwa nakusikia kwa mbali sana.
Oh, sisi tunakusikia vizuri kabisa.
Hello?
Ya, tunakusikia vizuri kabisa.
Sorry leaders. Hello?
Yes, tunakusikia vizuri kabisa.
Nasikia kwa mbali.
Sisi tunakusikia vizuri, unaweza ukaendelea.
Sawa sawa. Asante sana kiongozi kwa kunipa hii nafasi ya kuzungumza machache kuhusiana na afya ya mtoto. And bahati mbaya sana leo niko sehemu ambako mtanisamehe background zitakazokuwa zinasikika huko, lakini naamini tutaenda vizuri. Kwenye swala zima mtoto kuna mambo mengi sana ya kuweza kuangalia, especially mtoto katika ukuaji wake. Na mara ya mwisho ama waliohudhuria kipindi cha mwisho tuliangalia mtoto afya yake inaanza kutengenezwa kuanzia akiwa tumboni, wakati wa mama anamlisha nini mtoto. Lakini mtoto akishazaliwa pia inawezekana mama alikosa nafasi ya kumlisha virutubisho vilivyo sahihi, ila ameshakuwa nje tena, bado ni jukumu la mama ama la mzazi kuangalia ni anatakiwa mtoto aanze kumpa nutrition gani ili mtoto aweze kuwa na afya njema. Okay, katika ukuaji wa mtoto, kama nilivyosema afya njema ni muhimu, lakini kwenye hiyo afya njema ni terminology ambayo pana sana. Kwenye afya njema huwa tunaangalia afya ya mtoto physically ama afya ya mtoto anapokuwa mental health ya kwake, yani afya ya ubongo, afya ya akili. Ile afya ya mental ndo ambayo inaleta afya ya physical health, yani afya ya muonekano wa kawaida, yani ili mtoto awe ana muonekano mzuri, awe ana muonekano ambao unaonekana na unapendeza na ambao kila mzazi angependa muonekano wa mtoto wake uwe hivyo, basi kwanza lazima ianziwe na afya ya ndani ambayo especially kwenye afya ya mental ama akili ama afya ya ubongo. Na afya ya ubongo ama ambayo inapelekea afya ya mental ina connection na vitu vingi sana kwenye mwili. Mtoto anaweza akachelewa kutembea, mtoto anaweza akachelewa kutambaa, mtoto kuna vitu fulani anaweza akachelewa, anaweza akawa darasani kukacha pia, sio kazi rahisi, lakini vyote hivyo ni kwa sababu afya ile ya ubongo haijakuwa vizuri. Kwa hiyo afya ya ubongo inakuwa connected na ile total health ya mtoto katika ukuaji wake na maendeleo ya mtoto kwa ujumla.
Sasa afya kwa ujumla ya mtoto inatakiwa mtoto apate vyakula vile ambavyo tunasemaga mlo kamili ama balanced diet, lakini mlo kamili na wenyewe tunazungumzaga tu kwamba mlo kamili, mlo kamili. Mlo kamili ni upi? Mlo kamili ni mlo ambao unakuwa una mchanganyiko wa makundi yote ya vyakula ambavyo mtoto anahitaji kuyapata kwa ajili ya afya yake, kwa ajili ya ukuaji wake, kwa ajili ya kumsaidia asipate changamoto za magonjwa mbalimbali, magonjwa especially yale ambayo yanakuwa ya kuambukizana kama viral infections mbalimbali zile. Una watoto wanacheza, watoto labda wanaenda shule, watoto katika ukuaji watoto wanapitia vitu vingi, anachukua kitu chochote anaweza kula, kwa hiyo infections ziko nje nje. Kwa hiyo ili mtoto kumsaidia hivyo vitu vyote visiweze kumpa shida na ukuaji wake usiweze kuingiliwa, basi ni muhimu sana pia mtoto kuwa na hiyo afya bora ya kupata lishe ambayo ni balanced diet. Na kwenye swala zima la mental health ama akili ya sorry, afya ya akili ama afya ya ubongo, ni muhimu pia sana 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 kuangalia vyakula ambavyo vinaenda ku affect kwenye moja kwa moja kwenye swala zima la afya ya ile ya ubongo iweje. Kama nilivyosema, ubongo unakuwa una connect na vitu mbalimbali, lakini ubongo pia, hiyo afya hiyo ya akili ina connect na emotions za mtoto. Watoto pia ni wadogo, lakini watoto pia wanapata stress, watoto pia wanapata depression, watoto pia wanapata vitu mbalimbali kutokana na afya ya akili ya mtoto ikoje. Sasa siku hizi imekuwa kawaida sana kusikia kwamba watu wanazungumzia afya ya akili, afya ya akili. Tunazungumzia afya ya akili kwa watu wazima, lakini hata watoto pia afya ya akili inawaathiri. Afya ya akili ambavyo inakuwa inazungumziwa siku hizi ni pale mtu ambako anakuwa hayuko sawa, yani kuna vitu fulani anafanya ambavyo haviko sawa, ndio vinapelekea vile kuonekana kwamba huyu mtu akili yake haiko sawa. Lakini afya ya akili ya mtoto pia inakuwa affected kuanzia anakula nini. Sasa kuna vitu vingi ambavyo siku hizi jamii wana complain, watu wameanzisha mpaka makundi mbalimbali kuelimisha, sijui institute na vitu kama hivyo, lakini ukiangalia hii age ya watu ambao wako kwenye hizo changamoto, angalia tu background yao ilikuwaje. Maana tunalalamika tu sasa hivi kwamba kuna watu wengi wana changamoto ya afya ya akili, lakini afya ya akili huyu mtu alikuzwaje? Sasa kama tumegundua hilo sasa hivi, kumbe bado tuna jukumu la hawa walioko wadogo kuwatengeneza vizuri akili zao, ubongo wao uwe vizuri hata for the future. Mtoto wako wa leo is a future husband, is a future wife, is a future managing director somewhere, future president. Mtu yoyote atakuwa kwenye sekta yoyote labda ambayo ni makini zaidi, a future pilot, a future captain, mtu yoyote kwenye kitu fulani. Kwa hiyo unamwandaje huyo mtoto sasa hivi? Na mental health yake itajustify pia huyu mtoto huko mbeleni atakuwaje. Kwa hiyo mzazi kumweka tu mtoto kumexpose kwenye lishe ambayo si sawa, unaweza ukaona ni fahari kumpa junk food, kumpa vitu ambavyo si sawa, lakini baadaye italeta effect kwenye ukuaji wake, kwenye maendeleo yake ya mkini ya darasani, academic wise na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinampasa mzazi ama mlezi kuangalia anamlisha nini mtoto wake. So kumlisha mtoto balanced diet ni muhimu kwa sababu tu ya afya ya ndani ya mtoto, lakini pia afya ya nje ya mtoto. Na bahati mbaya kizazi ambacho kiko sasa hivi ama wazazi ambao wako sasa hivi wamekuwa maybe too busy kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kuwatafutia hao hao watoto ambao hao hao watoto wakati wako busy wanawatafutia, huku watoto wako nyumbani wanaharibika, huku watoto wako labda wamekuwa exposed na vitu ambavyo si sawa, huku watoto wameenda labda shule hajala vizuri, amerudi nyumbani, mzazi amechelewa kurudi, hajui mtoto alikulaje shule, hajui mtoto alifanyaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama mzazi tuna jukumu la kuangalia hawa watoto tunawapelekaje na tunawalishaje, angalau umpe mlo ambao umesimama, upo vizuri, hata akiwa kule shule, basi ikitokea concentration haipo darasani, socially kumingle na wenzake hakuko sawa darasani, at least kuna part fulani uliplay, then wewe anza kuangalia vitu vingine, labda mazingira ya nje yanamwathiri vipi. Lakini wewe ukijua kabisa kama mzazi ama mlezi, mazingira yako ya ndani Ulimweka vizuri mtoto, ulimpa lishe iliyo bora. Sasa balanced diet ni vitu gani? Kwenye balanced diet kuna wanasema balanced diet ni mchanganyiko wa yale makundi ya vyakula. Makundi ya vyakula tumeshayasikia sana makundi ya vyakula kama mboga mboga na matunda sana sana, tutaangalia mbele, ni kundi mojawapo muhimu sana kwenye swala zima la afya ya mtoto. Kwenye chart ya mlo ulio kamili, matunda na mboga mboga ni kitu muhimu ambacho mtoto anahitaji kukipata kwa wingi sana, kwa sababu matunda na mboga mboga yanampatia mtoto vitamins za kutosha, yanampatia mtoto pia, yako mboga mboga nyingine ambazo zina minerals zinampatia mtoto. Sasa jiulize, kwa siku unampa mtoto mboga mboga za wingi kiasi gani? Unampa matunda ya wingi kiasi gani? Na je, unampa matunda yanayohitajika ama unampa tu matunda yale ambayo anapenda? Labda mtoto anapenda tu banana, mtoto anakula tu ndizi, ndo tunda ambalo analipenda. Ama we mzazi unaona bora mtoto nimpe papai sana, labda inamsaidia mmeng'enyo wa chakula na vitu kama hivyo. Lakini wataalamu wa afya ama afya inakushauri mtoto umpe nini kwenye swala zima la mboga mboga na matunda. Lakini mboga mboga na matunda inamsaidia kumjenga yule mtoto asipate maambukizi ya vitu mbalimbali, kwa sababu mule nimesema kuna vitamins nyingi yanamsaidia kumuongeza immunity ya mtoto, yanamsaidia afya ya macho, yanamsaidia afya ya ubongo, yanamsaidia mboga mboga zinasaidia vitu vingi sana, lakini pia yanamsaidia mtoto kwenye swala zima la mmeng'enyo wa chakula, kwenye swala zima la mtoto kupata choo kwa wakati, lakini kupata choo sahihi, mtoto asipate constipation na vitu kama hivyo. Sasa jiangalie mtoto either ana umri wa bado yuko nyumbani ama ana umri wa kuwa shule, anahitaji kubalansisha vyakula vyake. Ashumu mtoto wako ama mtoto unayemlea anaondoka asubuhi, anarudi jioni shuleni, sijui anapewa bakuli kama sijui kama anapewa bakuli la mboga. Tunajua shule za kawaida, forget about hizo shule ambazo inawezekana anapewa bakuli la mboga, inawezekana shuleni kwake anapewa strawberry, maybe anapewa broccoli, sijui, lakini hizo shule inaweza kuwa ni 1% tu kani kwenye makundi ya watoto ambao wengi wanasoma huko nje. Sasa hapati zile mboga kwa wingi. Mzazi, ni jukumu lako kuangalia. Unaweza ukaweka kabisa timetable: Jumatatu anakula matunda haya, Jumanne anakula matunda ya kijani, Jumatano anakula matunda ya njano, Alhamisi anakula matunda mekundu, kwa sababu kila grupu la matunda lina virutubisho vyake ambavyo ni muhimu sana mwilini. Na pia ni muhimu kwa sababu unaweza kusaidia kuavoid magonjwa mengi sana, mengi mno, mengi sana sana sana, na watoto wanapata infection sana kwa sababu milo yao ambayo wanakuwa wanaipata haijakaa kamili. Unaweza kukutana na mtu akakwambia mimi nampa mtoto kila kitu, lakini haumpi mtoto kila kitu kwa sababu mtoto atakula maziwa ama uji asubuhi, mchana atakula chakula chake cha mchana kama ni ugali, kama ni chakula chochote kile, lakini jioni pia mtoto naye atarudia kula kile kile chakula ambacho alikula asubuhi. Unajiuliza hapo katikati amepewa matunda na mboga mboga wakati gani? Kwa hiyo ni muhimu pia kuzingatia hilo kundi. Kundi la pili ni vyakula vya kundi la protini. Vyakula vya kundi la protini kama nyama, samaki, maharagwe, mayai, matunda aina ya mbegu mbegu na vitu kama hivyo. Protini pia ni muhimu sana kwenye afya ya mtoto kwa sababu inamsaidia kumsaidia tishu za mwili wake ziweze kukua, lakini pia kuripea. Azi mtoto huwa tunaamini kwamba mishipa, mifupa ama hizo tissues ambazo zinajenga mwili huwa haziko so strong kama mtu mzima. Anavyokuwa zina nyingine zina combine kutengeneza labda mfupa mkubwa, nyingine zina combine kutengeneza hivyo vitu vikubwa. Kwa hiyo akiwa hivi mtoto anahitaji vitu muhimu ili viweze kumsaidia hizo combined tissue ama kurepair na mwili wake ukapata kwa vizuri. Lakini protini pia inasaidia sana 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 kwenye afya kwa ujumla ya ubongo na kumweka sawa kwenye mfumo wake mzima wa ukuaji. Mishipa ya damu pia, angalia protini ambazo unampatia zisiwe protini ambazo zinaachilia mafuta mabaya mwilini, kwa sababu kuna watoto wengine ni wadogo tayari wako kwenye uzito uliopitiliza kwa sababu ya vitu fulani fulani ambavyo si sahihi. Kwa hiyo kwenye chakula cha mtoto, kwenye timetable ama kwenye ile chati ambayo utakuwa umeiandaa kwa ajili ya mtoto, hakikisha sana protini zipo za kutosha, lakini protini zile ambazo ni sahihi. Kwenye kundi pia la balanced diet kuna kundi la wanga ama huwa tunaita carbohydrates. Carbohydrate ni kundi la wanga. Wanga kazi yake kubwa ni kumpatia mtoto ama mtu nguvu. Nguvu tu ile ya kufanya kazi, nguvu ya kutembea, nguvu ya kukimbia, na tunajua watoto wanacheza michezo mingi sana, mingi. Watoto wako so busy kuliko mtu wa kawaida, amini mtu mzima. Yani watoto wana interact sana. Sasa watoto wanapo interact sana, anahitaji kuwa energetic. Asipokuwa energetic, ndo vile unaweza ukaona watoto wanacheza, huyo ambao hayuko sawa hashiriki na wenzake michezo. Unaweza ukaona watoto anatembea kidogo anakaa chini, ama anakimbia kwa namna vipi, ana hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu energy yake haiko sawa sawa. Lakini vyakula ambavyo vinaachilia wanga wa kutosha mwilini ni vyakula vya aina ya mazao, mchele, mahindi, lishe mbalimbali zile ambazo huwa zinatengenezewa uji, hivyo vitu vyote vinawekwa kwenye kundi zima la wanga. Na kundi lingine ni kundi la vyakula vya bidhaa za vyakula vya mifugo kama maziwa, mtindi, vitu kama jibini ama cheese na vitu kama hivyo. Hivi ni vizuri sana kwa sababu vina calcium kwa wingi na kumsaidia mtoto kuweza kudevelop mifupa ambayo iko so strong, na kama nilivyosema mifupa ya mtoto huwa ni mingi sana kuliko ya mtu mzima. Kwa hiyo ambapo anakuwa ile mifupa inapungua kuwa mifupa michache ambayo iko strong. Sasa ile mifupa michache ili iwe strong inahitaji madini ya kutosha ya calcium na madini mengine ili aweze kuwa sawa. Asipokuwa sawa, changamoto itatokea huko huko mbeleni. Na hivi vyote tunavipata kwenye vyakula hivi ambavyo ni bidhaa za mifugo. Lakini pia kuna essential fats ambazo pia mtoto anahitaji sana kuzipata na zenyewe, kama kutoka kwenye mafuta, mafuta yale mazuri. Hizi sasa Kiswahili chake naweza nikasema labda hivyo mafuta mazuri ambayo tunayapata kutoka kwenye samaki, na sio kila samaki anaweza akaleta mafuta mazuri. Samaki kama salmon, samaki kama sardines, samaki au samaki ambao wana mafuta very rich na mafuta muhimu sana kwenye afya ya mtoto, lakini mafuta kama olive oil na vitu kama hivyo. Sasa changamoto huwa tu inakuja kwamba hivi vyakula vyote ama ili kundi la vyakula a balanced diet ni changamoto kwa wazazi wengi ama walezi wengi kumpatia mtoto hivi vitu vyote kwa siku. Kwa siku ampe glasi ngapi za maziwa ili apate calcium ambayo inahitajika kuipata kwa siku, lakini pia kwa siku ampatie protini kiasi gani ambayo itamfanya mtoto apate ile protini ambayo inahitajika kwa siku, hali kadhalika carbohydrate na essential fats na vitu kama hivyo. Kama unaweza ukaona chati hapa ambavyo inashauriwa sana kwenye kundi la vyakula la matunda na mboga mboga, ndo kundi ambalo linahitajika kwa wingi sana kwenye afya ya mtoto, ukifuatia na protini, carbohydrate. Sasa hivi vitu vyote, changamoto inakuja moja tu, matunda ambayo unampa mtoto ni aina gani? Lakini pia matunda ambayo unampa mtoto yanatolewa wapi? Matunda ambayo unampa mtoto yana wazazi wanaona fahari kumpa mtoto apple, kumpa grapes ambazo zinakuwa imported. Sasa zimelimwa lini kule, zilivunwa lini, zilisafirishwa lini, zikaletwa huku sokoni lini, wewe ukaipata lini supermarket, na wewe ukanunua mfurushi zima sijui kilo 2 ukaenda kuweka tena kwenye friji, mtoto akala wiki 2 pale hakuna tena zile vitamins ambazo tunahitaji mtoto apate. Broccoli pia kuiandaa kwa usafi, hivyo vitu vyote muhimu kujifunza. Broccoli mara nyingi inabeba uchafu sana sana sana, ina bakteria wengi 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 sana. Nao unaiandaaje?
Ma cauliflower unaandaaje ili uweze kumpatia mtoto? Na je, unampatia? Kwa sababu makundi yote yanahitajika hapo kwenye swala zima la mboga mboga, maboga na vitu kama hivyo. Sasa ili vitu vyote hivyo uweze kuvipata vizuri, ni muhimu pia na wewe kuwa umeweka strategy nzuri ya mtoto kuweza kupata makundi yote ya vyakula ambayo mtoto anahitaji kuyapata kwa siku. Na mara nyingi watu wanawapa watoto matunda ambayo watoto wanapenda wao, kama nimekwisha kuelezea mwanzoni. Na mara nyingi mtu atakwambia mtoto wangu anasumbua appetite, anasumbua kula, anasumbua vitu hivyo kwenye namna gani ya kumpa ama namna gani bora ya kumpatia mtoto vyakula ambavyo vinafaa. Sasa tutaangalia, ninasikika vizuri? Kiongozi, nasikika vizuri? Naona internet yangu inaniambia haipo.
Tunakusikia, kuna mahali tu likatika kidogo, lakini tunasikia.
Asante. Okay. Nilikatika nilisema kwamba wengi changamoto wazazi ambayo wako nayo kuhusiana na appetite ya mtoto. Wengi wanalalamika kwamba mtoto wangu hapendi kula, wengi wanalalamika, lakini mtoto hapendi kula, hapendi kula nini? Hapendi kula, umempangilia ule mlo ambao unatakiwa mtoto aweze kupata, umempangilia vile vyakula ambavyo ni sahihi ili mtoto aweze kupata. Lakini pia kuna changamoto ya kuchanganya kwamba appetite ni nini? Appetite ni ile hali ambayo mtoto anakuwa anapata hamu ya kula kitu fulani. Anawezekana akapata ile hamu ya kula kwa sababu ana njaa, alafu akala chakula kidogo sana ili tu kuweza kufulfill ile njaa ambayo ameipata. Lakini inawezekana mtoto akawa na appetite kutokana na mazingira fulani ambayo mtoto yuko. Inawezekana umempitisha mtoto KFC, akaona vile vitu pale, akataka kula pale na akala labda sahani nzima, ukahisi mtoto ana appetite, lakini kwa sababu tu ya yale mazingira ambayo yamemweka pale. Lakini appetite pia ya mtoto inakuwa disturbed na vitu mbalimbali. Tumeangalia kule mwanzo kwamba watoto pia wanapata depression, watoto pia mazingira fulani yanawaathiri, watoto pia wanakuwa hawako vizuri, wana stress. Hayo mazingira pia yanampelekea mtoto kutokuwa na appetite sawasawa ya chakula. Kwa hiyo ni muhimu kutofautisha appetite ya mtoto ni ipi, lakini appetite sio njaa. Yaani mtoto anaweza akawa ana njaa alafu ukampa chakula vijiko vitatu ameacha kula. Kwa sababu gani? Ameshaweka tu ile bezi kidogo tu tumboni, then mtoto basi anakataa kula. Lakini kuna mwingine ana njaa akala bakuli zima, huyo sasa ana njaa, lakini pia appetite yake iko vizuri. Kwa hiyo ni muhimu kucontrol appetite ya mtoto. Sasa wengi huwa wanapata maybe dawa mbalimbali wanashauriwa na vitu kama hivyo za kumpatia mtoto kwa ajili ya appetite, ila mara nyingi huwa sio kwa ajili ya appetite. Mara nyingi ni kwa ajili ya kumfanya mtoto asikie njaa alafu aende kuchukua chakula. Kwa hiyo ile pia inakuwa hujasolve tatizo, ume introduce kitu kingine ambacho si sahihi kwa mtoto. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kinaitwa cravings. Cravings pia muhimu kuangalia cravings, sio appetite. Craving anaweza kama mtoto ana hamu maybe ya vitu ambavyo si sawa, labda soda, labda chocolate, pipi na vitu kama hivyo. Sasa hapo ni muhimu kuangalia appetite ni nini, hunger ni nini, lakini pia cravings ni nini. Na cha msingi ili mtoto aweze kuwa na afya bora ni kutengeneza appetite ya mtoto iliyo sahihi. Na hii appetite ya mtoto iliyo sahihi itapatikana kutokana na mboga mboga, matunda, ile chati nzima ya mlo kamili ambayo mtoto anahitaji kuipata. Sasa kwenye mboga mboga utaweza kupata vitamins mbalimbali, kwa mfano vitamin D. Vitamin D na yenyewe pia inatoka kwenye makundi ya vyakula kama vinavyoonekana hapo, kuna mayai, kuna machungwa, maziwa na vitamin D inasaidia mwilini kuabsorb nutrients. Sasa mtoto amekunywa maziwa, lakini kumbe mwili wake una upungufu wa vitamin D. Yale madini yaliyoko kwenye maziwa Hayajakuwa absorbed vizuri mwilini. Sasa kama madini hayajakuwa absorbed mwilini vizuri, ina maana appetite ya mtoto haitakuwa vizuri. Ila mtoto akipata vitamin D za kutosha na akala vyakula vingine vikawa absorbed, nutrients zake zikawa absorbed vizuri, yule mtoto asilimia kubwa sana appetite yake itakaa vizuri, kwa sababu ana madini, I mean, ana vitamin D za kutosha ambazo zimesaidia kufyonza nutrients mbalimbali ambazo amezipata kutoka kwenye vyakula ambavyo amekula. Another vitamin ambayo ni muhimu sana kutengeneza appetite nzuri ya mtoto, oh, sorry, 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 ni vitamini B12, na vitamin B12 na yenyewe pia inaenda kustimulate sana appetite kwa sababu ina convert, inasaidia sana kuconvert kile chakula ambacho mtoto anakula kiende kwenye nguvu, na tumeona nguvu kule mtoto anahitaji sana kwa sababu ana michezo mingi, lakini pia kama kwa mtoto ambaye ni mdogo ukuaji wake ni anakuwa haraka, hivyo vitu vyote vinahitaji energy. Kwa hiyo kama chakula anachokula kinakuwa converted kwenda kwenye energy kwa urahisi, kwa sababu mtoto ana vitamini B12 ya kutosha, ina maana huyu mtoto chakula mwilini kitakuwa kimeshaisha. Again, njaa itakuja, atasikia atataka tena kula. Kwa hiyo njaa imekuja kwa sababu chakula alichokula kimebadilishwa haraka kwenda kwenye nguvu, atahitaji tena chakula kingine ili mwili hawezi kukaa na njaa. Mtoto hawezi kukaa na njaa. Akikaa na njaa lazima atasumbua, atafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitamini B12 pia ni muhimu sana kuzingatia kwenye swala zima la lishe ya mtoto kwa sababu ya huo mzunguko wake. Na vitamini B nyingine ni vitamini B7, vitamini B7 ama inaitwa biotin, ambayo ni nzuri pia kwenye swala zima la ngozi, lakini ni nzuri sana kwenye swala la ukuaji mzuri wa nywele za mtoto, ngozi yake kuwa vizuri, elasticity yake ya mtoto kuwa vizuri, lakini kuna ile kuprevent ile discoloration, kuwa na rangi ambayo iko sawa, afu rangi ambayo iko vizuri. Vitamin B7 pia inasaidia sana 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 kwenye hilo swala. Vitamin B7 kwenye swala la appetite ya mtoto inasaidia sana kubadilisha vyakula vyote ambavyo vimeachilia sukari mwilini, inabadilisha sukari kwenda kwenye energy, kwenda kwenye nguvu. Sasa sukari pia inapatikana kwenye vyakula mbalimbali ambavyo mtoto anakuwa anakula, na ile sukari ikiwa enda kwenye energy, obviously mtoto atapata changamoto ya appetite, mtoto atapata changamoto ya kwenye chakula, sorry, mtoto atapata hizo changamoto. So muhimu sana pia kwenye kundi la vyakula ambavyo unampatia mtoto kuhakikisha anapata vyakula kama hivyo ambavyo vimetajwa hapo, ili kuweza kuimprove ile vitamin B7 mwilini kwake kwa urahisi zaidi, ili pia appetite iweze kuongezeka zaidi. Another vitamin ni vitamin D3 ambayo hii watu wengi huwa wanaota jua, ama kama umesha kuona mtoto amekuwa recommended amekosa vitamin D, wengi huwa wanamtoa labda kwenye jua, kumwotesha jua, na ili ni jua lile la asubuhi sana kabla haijafika mida hata saa 2:30 haijafika, yani lile la asubuhi sana, lile jua ambalo linachomoza, lile ndo jua ambalo lina vitamin D3 ya kutosha. Sasa vitamin D pia hii inasaidia mno kwenye swala zima la kutengeneza mifupa pia iwe iko vizuri, lakini pia kumsaidia mtoto kwenye swala zima la appetite kwa sababu inaenda kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Vitamin D3 inaenda kusaidia system nzima ya mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo mtoto akiwa na vitamin D ya kutosha, sasa hapo tena ni jukumu lingine. Je, utaweza kuwa unamexpose mtoto kwenye jua kila hiyo siku ili aweze kupata hizo vitamin D3 ya kutosha? Lakini vipi kama ukiwa kwenye kipindi cha masika? Lakini vipi kwenye mikoa ama kwenye nchi ambazo hazipati jua kabisa? Changamoto inakuja hapo, utamexpose mtoto kwenye kitu gani ili aweze kupata vitamin D za kutosha?
Sasa tutaona huku mbele kwamba hivi vitu vyote tuna uwezo wa kuvipata na kumpatia mtoto. Another vitamin ambayo ni muhimu sana kwenye swala zima la ukuaji, afya, appetite ya mtoto ni vitamin C. Vitamin C tunaipata kwenye matunda, especially matunda kama machungwa, matunda kama lemon, citrus fruits vingi tunavipata, zinatoa vitamin C kwa wingi sana. Vitamin C kazi yake nyingine kubwa sana ni kiondosha sumu muhimu sana. Sasa tukumbuke hata huyu mtoto ambaye anakuwa aidha ni mdogo sana ama ni mkubwa, wote wako kwenye mazingira ambayo wanakuwa exposed kwenye toxin. Wanapokuwa exposed kwenye toxin, pia changamoto inakuja. Toxin zinapokuwa nyingi mwilini, hata mtoto appetite anakuwa haiko vizuri. Toxin ziko nyingi, mtoto atataka junk food, mtoto atapata craving, hatapata tena appetite. Ya, tumeona kule mwanzo appetite, hunger na craving tofauti yake. Kwa hiyo toxin pia zikiwa nyingi, changamoto inakuwa hapo. Vitamin C inaenda kusaidia kuondoa hizo toxin mbalimbali, lakini vitamin C inamsaidia mtoto kumwongezea immunity, ile kinga ya mtoto kuondokana na infections za aina mbalimbali, kuondokana na magonjwa mbalimbali, mbu kamng'ata, malaria na vitu kama hivyo. Shuleni sijui kuna red eyes, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa viral ambayo inakuwepo huko, inakuwa sio rahisi kumpata mtoto. Lakini vitamin C pia inamuongezea sana mtoto appetite kwa sababu vitamin C yenyewe kwanza testi yake pia iko vizuri, lakini vitamin C effect yake ipo kwenye testi, yaani kwenye ulimi kume waliosoma biology, ulimi una sehemu tofauti tofauti. Kuna sehemu ya kutesti bitter, sijui kuna sehemu ya kutesti sweet, kuna sehemu ya kutesti salt. Sasa vitamin C inaenda kusaidia hiyo mechanism ya testi ya chakula kwenye ulimi. Kwa hiyo kama unampa vitamin C ya kutosha, alafu mtoto testi yake iko vizuri, na mtoto obviously akiwa na testi nzuri, ina maana kwenye lile swala la stress na depression na nini, huko anakuwa hayupo. Ina maana yuko testi yake iko vizuri, anaweza kula chakula vizuri ambacho kile umempatia. Na vyote hivi una uwezo sasa wa kuvipata kutokana na vile vyakula ambavyo nimemention, lakini pia tuna kuintroduce kwenye proper package ya watoto ama supplement, ambazo supplement hizi zitakuwa zina include hizo vitamins zote nilizozitaja, zina include madini ambayo nime ya mention huko nyuma. Hivi vitu vyote unavipata kwenye supplement either moja, kwenye supplement either mbili, lakini ni vitu vyote ambavyo unavipata kwa wakati mmoja. Nilielezea mwanzoni kwamba ni vigumu sana kwa mzazi ama mlezi kuandaa chati ambayo leo asubuhi utampa matunda bakuli, alafu umpe maziwa glasi, na mpaka hapo juu unatakiwa umpe glasi mbili ama tatu ili apate calcium ya kutosha na changamoto kama hizo. Lakini pia vyakula ambavyo tunawapa watoto pia havijaandaliwa vizuri, havijaandaliwa kuanzia shambani. Bahati mbaya labda mzazi haupo, anaandaliwa na dada, naye dada labda amepika sana mchicha mpaka umebadilika rangi, hakuna tena hapo vitamini A, hakuna changamoto hizo zote. Lakini pia mtoto kama anaenda shule, kule shuleni obvious hawapewi vile vitu ambavyo ungempa wewe, hawapewi ile lishe ambayo ungempatia wewe. Kwa hiyo kumpa mtoto virutubisho ambavyo vina kila kitu ndani yake ni proper sana, kwa sababu unakuwa umempa mtoto vile vitu ambavyo ni muhimu mtoto kupata. Kwa mfano, ukampa multivitamin. Hii multivitamin ipo kwenye package ya afya ya mtoto, na kama ukiangalia hii multivitamin ina vitamins zote, almost zote, A, B, C zote ziko pale, lakini pia ina madini machache kwa ajili ya consumption ya yule mtoto ambayo anahitaji kuipata. Sasa ukiangalia ukampatia mtoto hii multivitamin kidonge kimoja, vidonge viwili mpaka vinne, anakuwa ameweza kula hivi vitu vyote. Mtoto amekula humo ndani kuna atakuwa amekula michicha, amekula mabrokoli, amekula apple, amekula kila kitu ambacho kiko huko ndani ambacho kimeandaliwa kwa usahihi, Nikimaanisha kwamba quantity ambayo mtu ama mtoto ambaye anahitaji kuipata kwa siku ataipata quantity sahihi, lakini atapata quality ambayo ni sahihi. Changamoto ambazo tuko nazo kwenye vyakula vingine vyote ambavyo tunawapa watoto ni quality. Tunawapa watoto quality ya vyakula ambavyo viko kinamna gani. Hapo ndo huwa changamoto kubwa ambapo ipo. Kwa hiyo kwa multivitamin hii ambayo ina mchanganyiko wa hizo vitamini zote, ina maana mtoto atapata faida hizo zote ambazo nimekwisha kuzielezea kule nyuma. Of course, kumuongezea mtoto appetite kwa chakula, kumtoa mtoto kwenye swala zima la cravings, kumtoa mtoto kwenye swala zima la kumpa vile vitu ambavyo vinaenda kuathiri utumbo moja kwa moja kwamba vinamuongezea njaa, lakini kumbe inatakiwa sana tumonitor appetite ya mtoto imekaaje. Lakini kwa mchanganyiko huu pia mtoto atakuwa ana afya njema, amepata vitamin C za kutosha, mtoto atakuwa hayupo exposed kwenye maambukizi mbalimbali, mtoto atakuwa hayupo exposed kwenye changamoto ya ukuaji wake, mtoto atakuwa hayupo tena exposed kwenye vitu kama hivyo, changamoto za mifupa na vitu kama hivyo. Na multivitamin tunazo shuhuda nyingi sana, nyingi mno, nyingi sana za watoto ambazo wametumia multivitamin na afya yao imebadilika completely, completely. Kwa sababu gani? Kama nilivyosema, anapewa virutubisho ambavyo ni sahihi, lakini pia kwa quantity ambayo, kwa ule wingi ambao ni sahihi. Kwa hiyo changamoto ya mtoto kwenye kutokupenda chakula, changamoto ya mtoto kwenye vitu vyote ambavyo ni maambukizi, vitu vyote katika ukuaji wa mtoto, changamoto yake multivitamin is the best kwenye hilo swala. Na kwenye swala zima la afya ya watoto, multivitamin ni kitu cha kwanza tu. Kitu kingine kizuri kabisa kinachofuata hapa kwenye swala zima la afya ya ubongo ni mafuta ya samaki. Mafuta ya samaki tuliona kule kwenye mental health kwamba mtoto ili awe ana afya njema anahitaji kuwa na afya ya physical health, lakini pia mental health. Lakini mental health ndio ina trigger sana physical health ya mtoto na masuala mazima ya afya ya akili. Kwenye swala zima la mafuta ya samaki ni muhimu sana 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 kuangalia mafuta ya samaki ya mtoto ambayo unampatia. Mafuta ya samaki haya yanaitwa Arctic Sea, yakiwa yana mchanganyiko wa samaki wote wale wazuri kama salmon, kama sardine, mafuta samaki ambao kiukweli huwezi kuwavua Victoria, huwezi kuwavua bahari ya Hindi, huwezi kuwavua, yani sio samaki ambao wanapatikana kila sehemu, lakini ni samaki ambao mimi so far nimewaona wanauzwa kwenye maeneo kama supermarket, tena wakipimwa kwa gramu. Na ni changamoto ambayo sijui utaweza kununua gramu ngapi uweze kuwapa labda watoto, una watoto labda wanne nyumbani. Kwa hiyo inakuwa sio kitu cha rahisi sana, lakini ukiwa una virutubisho vya Arctic Sea ama fish oil ambayo pia ina mchanganyiko humo ndani wa olive oil, unakuwa umempatia mtoto lishe ambayo ni iko kamili sana. Mimi huwa namwambia mtu kama anaweza akanunua akapima gramu ya salmon, alafu yule samaki akaja aidha akamkaanga ama akambanika, lakini tena akatumia olive oil. Sasa hebu piga picha kukaanga samaki kwa kutumia olive oil. Olive oil yenyewe tayari madukani ni mafuta ambayo expensive. Kwa hiyo hapa unapata olive oil, unapata fish oil, unapata mchanganyiko ambao umekaa sawasawa, mchanganyiko ambao kwenye afya ya mtoto anapata essential fats zile zote za muhimu anazipata humu ndani, lakini pia ni mafuta ambayo yanaenda kusaidia kwa afya ya moyo ya mtoto, afya ya mishipa ya damu ya mtoto. Lakini kuna wale ambao tayari ni watoto wadogo lakini wana changamoto za moyo, watoto wadogo lakini wana changamoto za cholesterol, watoto wadogo tayari wana changamoto za spinal cord, wote hilo wao wote wenye hizo changamoto. Mafuta ya samaki ni proper kwa sababu ya huo mchanganyiko. Mafuta haya ya samaki yanayoitwa Arctic Sea kwa sababu mchanganyiko wake moja kwa moja kwenye afya ya mtoto, ubongo na macho, mishipa ya damu, moyo na vitu kama hivyo, of which huyu mtoto darasani participant yake itakuwa Itakuwa iko vizuri sana kwa sababu umeenda kumpa lishe ambayo imeenda kuhit moja kwa moja kule ambako kunahitajika. Lakini kuna vitamin C ambayo na yenyewe ni muhimu sana kwenye suala zima la afya ya kinga ya mwili, lakini pia katika ukuaji wake na toxin na vitu kama hivyo. Sasa kwenye afya ya watoto pia hiyo package ya kwanza, pia tuna package nyingine ambayo ni nzuri sana kwenye swala zima la afya ya mtoto ambayo unaongezea, kuna juices ambayo ni ya watoto, ina matunda ya peaches kwa wingi, na matunda ya peaches kwa wingi yana vitamin C kwa wingi, ambayo vitamin C kwa wingi tayari sifa zake tumeshaziona kule nyuma. Lakini tuna unga wa soya. Wazazi wengi sana huwa wanatengeneza lishe mbalimbali za watoto wakitumia aidha maziwa ya soya ama wakitumia zile soya zenyewe mbegu kusaga na kutengeneza vitu kama hivyo. Sasa ukipata soya hii ambayo ipo tayari kwa matumizi, aidha unaweza kuongeza kwenye maziwa, aidha unaweza kuongeza kwenye uji, aidha unaweza kuongeza kwenye juisi, aidha unaweza ukaongeza kwenye smoothie, aidha unaweza ukachanganya yenyewe na maji kwa kiasi kidogo kwa ajili ya kumpatia madini. Ina madini mengi mno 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 kwa ajili ya kurutubisha ule ukuaji sahihi wa mtoto. Hizi package za watoto kwangu mimi zina historia ya peke yake sana. Mimi mtoto wangu alikuwa diagnosed na allergy, alikuwa anatoa mafua kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, Januari mpaka Disemba. Na mwalimu wake shule ndo alionishtua kwamba mpime huyo allergy, inawezekana ana allergy ya kitu fulani. Na kumpima allergy ile nikaambiwa mtoto asile nyama, asile maziwa, asile samaki, sijui asile vitu vingi vingi vingi. And by then nilikuwa bado sijajua hizi virutubisho. And nashukuru nilikutana na mtu ambaye alinielezea kuhusu na hivi virutubisho, na haraka sana baada ya kuanza wanachama na hii kampuni, kitu cha kwanza kabisa mimi nilianza kudili na afya ya familia yangu. Of course mimi mwenyewe nilikuwa na changamoto zingine, lakini zote ziliisha, lakini afya ya mtoto ilikuwa kipaumbele sana. Nilimpatia hii package hii hapa, na kuna bidhaa nyingine inaitwa Naturemin. Unaweza ukamuuliza aliye kualika hapa Naturemin ni bidhaa ipi, atakuonyesha yenyewe ni multi minerals, kwamba kuna madini mbalimbali humo ndani. So nilimpatia hiyo package. Ndani ya miezi 3 mtoto aliacha kabisa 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 kutoa mafua kwa huo muda. Lakini baada ya mwezi unaona mtoto ana improve, baada ya miezi 2 improvement inakuwa kubwa na kubwa. Na niliambiwa baada ya miezi 6 kutokuendelea kumpa vile vyakula ambavyo nimeambiwa nisimpe, nirudi tena kwa ajili ya kupima, yaani kwamba mtoto akae ndani ya hiyo muda wote asile. Sasa nikajiuliza huyu mtoto atakula nini? Na ndo kwanza mtoto ndo ana miaka 2 3, anahitaji kula hivyo vyakula sana ambavyo nimevitaja. So huko nje kuna watu ambao wana changamoto kama hizo, wana changamoto za allergy ya vumbi, wana changamoto ya allergy ya vitu vingi. Allergy zote hizo ambazo watoto wanakuwa diagnosed ni kuna vitu fulani haviko sawa, mfumo wa ndani wa mtoto hauko sawa. Kwa hiyo mtoto akipata vitamins, minerals za kutosha, hivyo vitu vyote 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 vinapotea. Kuna wengine wana changamoto za upumuaji. Yes, nakutana na hao watoto wenye hizo changamoto sana sana sana. Kuna wengine wana changamoto magonjwa kama sickle cell, ukuaji wao pia unakuwa wa shida, lakini hizi package kwa watoto mimi nimeona zinafanya vitu vingi sana vikubwa mno. Watoto wanatoka kutokea kwenye hali ambayo si sawa, wanakuwa kwenye hali nzuri sana sana sana. So uliokuwa hapa leo nikukaribishe, usiache kuondoka bila kujua package ipi itamfaa mtoto wako. Inawezekana changamoto ambayo labda mtoto wako yuko nayo, kuna bidhaa ambayo hapa hatuja mention, lakini ambaye amekualika hapa kuna kitu kingine anaweza akaongeza. Kwa hiyo usije ukasema kwamba niliona tu pale wameandika vile wameweka zile kopo tatu, mbona labda umenipa nne, umenipa tano? Hapana, ni inategemea pia mtoto ana Anahitaji nini zaidi, ana upungufu upi zaidi. Lakini pia saa nyingine sio tu mpaka mtoto awe diabetes na allergy, sio mpaka mtoto tu aumwe, sio mpaka tu mtoto awe ana changamoto fulani. Mtoto wakati anakuwa anahitaji kuwa na afya bora ili asipate hizo changamoto. Kwa hiyo kama nilivyosema, mama mtoto akiwa tumboni mlishe hizi virutubisho, mama kula ili mtoto aweze kuwa bora. Basi hujapata hiyo bahati ya kula we mama, mtoto ameshatoka, mlishe pia mtoto hivi hivi virutubisho ili naye asipate hizo changamoto. Mtoto akipata changamoto ya ukuaji kwa mzazi ni changamoto, ni stress moja kubwa sana. Kazi hazitafanyika, unakimbia kazini, kazini hakutakalika, unakimbia labda kwenye biashara, biashara hazitafanyika kwa sababu mtoto umemwacha nyumbani hatembei, umemwacha mtoto hatambai, umemwacha mtoto hafanyi kitu, umemwacha mtoto kila anachokula anatema. Saa nyingine mzazi unaondoka, unaandaa wewe mwenyewe chakula. Mimi mtoto huyo ambao alikuwa ana allergy, pia changamoto ya kula ilikuwa iko kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa asubuhi kabla sijaondoka kwenda kazini, lazima nitengeneze, nimekamua maziwa, nimeshaweka kwenye friji, nimeshapika vyakula, nimeweka kwenye vikopokopo, hichi tutampa saa 4, hichi tutampa saa ngapi, hichi tutampa saa ngapi. Narudi jioni nakuta vikopo vyangu vyote vipo, maziwa nilokamua yapo. So changamoto, hata ule mzazi ukiwa kule kazini hamna vitu vinafanyika, but nilipokutana na his package kwa sasa hivi zimebadilisha historia kabisa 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 ya afya ya watoto wangu, na namshukuru Mungu, mtoto anayefuata nilimpata nikiwa tayari ninajua hivi virutubisho. Kwa hiyo since mtoto akiwa tumboni mpaka mtoto akiwa nje, virutubisho hivi ndo ambavyo vilimkuza. Kwa hiyo na hao watoto wawili ambao mmoja amekuzwa na virutubisho akiwa nje, mwingine amekuzwa na virutubisho akiwa tumboni na akiwa nje, hao watoto wako tofauti, yani they are quite different. Ni watoto wawili tofauti kabisa, unawaona kama mzazi unawaona even by looking. Kwa hiyo kwa kusema hayo ni kualike upate package yako, lakini pia umuulize aliyekualika ama unaweza ukauliza hapo kwenye chat ili uweze kusaidiwa package ipi itamfaa mtoto wako kwa sababu gani. Asante sana kiongozi. Next time tutapata nafasi ya kujua pia mtoto ameshakuwa katika level fulani, anahitaji kupata personal care nzuri, anahitaji kupata vile vitu muhimu. Sasa umeshamtunza mtoto ndani, umeshampa lishe za kutosha, umeshampa virutubisho vya kutosha, usimharibu mtoto akaanza kupaka lotion ambazo si sawa, akaanza kupaka deodorant ama roll-on ambazo si sahihi, akaanza kutumia dawa za meno ambazo sio sawa. Vile vitu vyote ambavyo atakuwa anatumia vinaenda tena kuharibu mfumo wa ukuaji, mfumo wa mmeng'enyo, kwa sababu watoto wanaendelea kukua. Hata akiwa na miaka 10 anaendelea kukua, akiwa 18 anaendelea kukua bado. Sasa anavyokuwa katika huo ukuaji wa hiyo stage, usiharibu vile ambavyo ulishampatia huku chini. Again, we have the best personal care for watoto. Mimi ninazidi sana kuona hizi bidhaa kwangu mimi, kwa sababu watoto wangu sasa hivi wamekuwa kwenye level ambayo anaomba nimletee lip gloss, anaomba nimnunulie deodorant, anaomba sijui nimfanyeje nini, and we have those hivi vitu huku ndani. So karibuni sana and nawatakia usiku mwema, usiondoke bila kuuliza package ambayo ni sahihi kwa mwanao. Asante sana.
Asante sana Herieth, nashukuru sana sana sana, na najua upo kwenye mazingira magumu sana, lakini still umekuwa upo willing kuweza kushare na sisi, umekuwa upo willing.